Ya mambo vipi ndugu mtazamaji wa Top 5 Dzaleka, kwa majina naitwa Ismail, jina maarufu ni Mjanja, na siku ya leo tulikuwa kwenye launch ya album na movie ya Lanideo. So tumemaliza vizuri, ila kwa bahati nzuri tumekutana na brother hapa King Johnson, tuzungumza naye tuambie experience na imekuwaje.
Yeah.
Mambo vipi kaka?
Poa mwanangu kama kawa.
Yeah, fresh.
I'm good, just my voice is not okay. I'm sick.
Yeah. So tuambie kwanza, umehudhuria katika launch ya Lanideo, vipi tukio jinsi umeona kama mtu ambaye umealikwa, unaonaje matukio nzima mwanzo mpaka mwisho?
Yeah. By the way, I thanks to God. Everything going fine and I'll enjoy vya kutosha, but then I'll enjoy a good melody. Unajua ni muda mrefu sana nilikuwa sijasikia melody kama hizi, hizi za kijanja sana. It's very nice.
Na hii ni mara ngapi kuhudhuria katika hizi launch za wasanii hapa Dzaleka?
I remember this is two, I think. I remember ya kwanza ilikuwa ya boys band. No, number three. Number three. Yeah. Number three ya boys band ya Vankson na hii hapa namba tatu.
Okay, una experience gani ambayo umeiona katika hizi launch ambazo zinatoka mara kwa mara?
By the way, people that keep updating themselves just day after day and ni vizuri zaidi kuona vitu vizuri vinazidi kuongezeka kambini. Yeah.
Unatarajia hizi launch za movies pamoja na album itakuwa ni kitu kikubwa kusababisha wasanii wapande juu au kubaki pale walipo?
Okay, listen, you know what? Music, mtu unapofanya music, right?
Yes.
Unakuwa na target yako. Yeah, kila msanii anakuwa na target yake kusema kwamba hiki kitu unachokifanya kitanisogeza sehemu. And on my side I can say that mtu unapofanya launch unakuwa unaongeza kitu fulani. Yeah, cha tofauti sana.
Okay, mimi nitegemea kwenye album utakuwa mziki wako wewe na Lanideo, ila bahati mbaya haikuwepo. Hii imekaaje?
Okay, msanii unapokuwa na recording ngoma, unaangaliaga huyu msanii atafiti hapa, huyu msanii atafiti hapa. Tushagawahi kufanya naye ngoma la haikukuwa ya kwangu au ya kwake. Tulikusanywa sehemu afu tukafanya ngoma, lakini I hope kwenye ngoma zinazokuja utatusikia tu.
Au tayari ndio imeshakuwa, tutarajie tu kutoka.
Ipo moja lakini sio ya kwangu, sio ya kwake kama jinsi nilivyosema, lakini ngoma ziko nyingi. Unajua wasanii tunapozidi kuenda mbele na ndio tunazidi kuangalia huyu anaweza kafaa kwenye kitu changu, anaweza kafaa kwenye kitu changu na tukafanya kazi.
Okay.
Yeah, just a time.
Yeah. So unaweza ku advise kitu gani kwa industry ya muziki hapa Dzaleka pia na kwa wasanii wenzako? Advice in short.
Okay, just one advice I can advise an artist ya artist wa hapa Dzaleka is just to say like, msanii unapofanya kitu don't target in camp only. This is home.
Oh, yes.
When you're doing a music in home, everyone can support you.
Okay.
Yeah. And if you have a talent, you need to show your talent everywhere, not even here in Dzaleka only.
Yeah, exactly.
Yeah, push yourself, ingia sehemu tofauti tofauti, tafuta performance, fanya collabo. Hiyo ndo msanii. Msanii sio kuvimba nyumbani tu.
Okay.
So yeah.
Yeye ana base kwenye movie pamoja na music. So unaona ata focus kwenye EP na aache EP kwa sababu zote ni sanaa. Wewe kama wewe unaweza kama advice endelee na EP au aache na EP au endelee na zote.
Okay, this is industry, as I said. Industry, msanii unapokuwa unafanya kitu chako, msanii kwanza, usanii ni maigizo.
Yes.
Kwenye mziki tunaigiza pia, do you know that?
Yeah, I know that.
Yeah, maana ukipewa action ya kwamba unataka uwe hapo kwenye nyimbo yako umeimba umasikini, pewa action ufanye uwe kama maskini, utafanya hivyo, right?
Yes.
So tunafanya yote, msanii wa movie anaweza kaimba, wa mziki pia anaweza kafanya movie.
Okay. So tunataka neno
A moment, sorry. I'm coming, I'm on interview. Okay.
ya tunataka utoe neno moja. I know that because you have a lot of fans here in the camp and out of the camp. Neno moja kupitia Top 5 Dzaleka. Chukua mic uambie mafans zako, mashabiki zako na watu.
Fans wa Dzaleka.
Yes. Chukua mic.
Yeah, by the way, thank you so much for everyone who is supporting me in Dzaleka and out of Dzaleka. I'm so proud of them. You cannot be an artist without the fans. Yeah, na huwezi kuwa msanii bila support ya watu. So I love them a lot and they keep supporting me. New bang is coming. This is King Johnson aka Uvira. I know. Unaangalia Top 5 Dzaleka TV. Thank you so much, bro.
Yeah, thank you kwa muda wako na isiwe mara kwanza kutupatia nafasi.
All right.
Bye bye.
Mo, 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 mo.
Yeah, ndugu mtazamaji wa Top 5 Dzaleka, tumeongea na bro hapa King Johnson, ameongea mengi na ametoa ushauri mwingi.
Bro, tutamiti naenda Lilongwe. Yeah, naenda saa hii man.
So kama una maoni hapo chini kwa comment section, pia subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Tutamiti. My guy.
Behind the camera ni Sabit.
Ukiwa boss. Salama.